Kartelo vile alikam kwangu, wase wa industry walikuwa wanampigia wanamwambia anitoke. Wasanii marafiki zako, ni marafiki zangu, wanamwambia Kartelo, huyu msee si mzuri, huyu msee anakutumia.
Yeah.
Na watu wakamtafuta sana. My friends, wase wakajaribu kumtoa kwa show. That is, watu wanamuita usiku kwa meetings, kwa gari, comedians, wengine wanamuoffer things. So Kartelo, kwa sababu ya vile relationship yangu na mimi na yeye, kwa sababu ilikuwa best, anakam kwangu kuniambia, nyinyi watu wa industry
Huyu msee jo niweka na seje. Wewe unajua saizi umetoka kusema that Kibe aliangusha na watu wa industry.
Si hatuko jo.
Alafu unaniweka kwa hiyo equation. So place Kibe yuko like that puny.
Nakutumia vizuri, nataka nikukanyage juu ndio niongee mbaya.
Yeah. 'Cause kitu funny.
Watu wa industry, angalia vile wanafanya. Kuna kitu inaitwa social influencer, social influencing na content creators.
Yeah.
Yeah? Social influencing mpaka wanafanya awards, top 30 content creators. Unaona hapo na divide, kuna wa lifestyle influencer, kuna wa sports influencer, kuna wa sijui nini influencer, gym influencer, fitness.
Yeah.
What are these girls influencing, bro? Who are these girls? And all of them are light skin. Who are these girls? So you want to tell me that dark skin girls don't
IEBC. Sinakwambia wana influence IEBC, but IEBC ya central elections. Yeah.
Unajua unasema hiyo kitu kama joke, bro, but nataka uende uiangalie.
Yeah. Yeah.
Saizi in Kenya, last year walifanya election za my influencer.
Yeah.
They were given awards. Watu sijui. Kuna mpaka vijana wengine wale uongea na nini hivi walipewa hizo awards. Wakaambiwa hawa hiyo top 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 nini of what? What are you see? But na ukiwaangalia, by the way, how by the way ndio wana advertise. Wako na products sahi. Wana advertise. Bro, hizo ndio vitu unajua mimi life yangu yote nimekuwa young na nimekuwa God amekuwa alinifungulia hiyo njia ya fame.
Yeah.
Kitu moja happen when you're young, haunanga shit. So una do. But once in a while unaweza kuwa kuna best yako mdosi anaweza kupeleka Zanzibar. Uone maisha Zanzibar. Haimaanishi juu umeenda Zanzibar ukaona hoteli fulani hapo. Hata kama una work State House, haimaanishi unaweza rudi kesho ukae kwa hiyo hoteli for one week. It does not mean that one day you will come just like you've come with that person. But it's not as easy as it's painted by the industry.
Yeah.
That it doesn't matter how famous you are. Going to Masai Mara twice a year, as a young person, you don't have that money. It does not matter how popular or who is throwing you that money. So then tunaanza kusetia wasee, na hii ndio lazima mwafu nisikie. Juu kama kuna kitu tulearn kutoka ODM ni tuambie hawa wasee wengine ukweli. Sisi wasanii sisi tunaanza kubuild up a pressure za usanii haziko, kipindi haziko. Hiyo kitu Jaguar alikuwa ananiambia, I have bought a new Jaguar. I have bought a new Noah. Jalango has bought a new Axio. Owago has a new home. It's a process. Just because you guys are famous, haimaanishi kuna watu wengine huko nje wenye ni regular people who are not doing that.
Yeah.
Kuna mzee wa IT bro anatesa kukuliko mbaya. Na hata hakuna mtu anajua about him. Fact about huo mzee, he wakes up every day 5 anaenda kufanya hiyo job. Maybe aoneshangi kama wewe. So hizi vitu tunafanya ndio zenye zinafanya watoi wafuate.
Hana time.
Juu watoi wanafikiria mtu kama Vera anaishi life normal. Hiyo si life normal. Huwezi uzaa na unafanya prostitution na uko na bwanako, bwanako amezaa na mtu mwingine huko. It's not like that.
Buda jo ameamua kuchoma je.
No, but nakwambia fact. Wase wanataka make ikae saa yenye wase wameseparate because they are famous. It is a normal thing. It is not. Wase naonanga wakiingilia mimi na my failed relationships.
I'm like, these are relationships. I can find another one.
Yeah.
It is wrong when it's a marriage. When these people, it don't try to show the young Kenyans ati hii ni normal. Hii usanii tunaoneshana ya ni kama mimi, I don't advertise betting. Hata nikiletewa pesa ngapi za betting, huwezi nisikia niki advertise.
Mi lakini nakuwaga kafiri, ukiniletea nachukua pesa.
Unajua kwa nini sitachukua? Basi nipe domop. Wacha nikiadvertise betting moja, hata kama ama boy wana bet hakuna mmoja ata make.
Yeah.
Nikuwe naweza enda mahali nipe boy mmoja mita 2. Naweza enda tu Kilifi hivi nipe mtu mita 2 pap. Lakini unipe ngiri so 2 so 3 bro, ati niambie kuanzia maboy ekelea bet.
Yeah.
Ni hata pombe. Mi si advertise tei.
Oh.
Kwa sababu kama nda advertise.
Kibao acha niambie, Kibao vodka mmekuwa mention mara mbili, MC Bull na Chipukeezy.
Na nani?
Wekeni kibao hapa.
Na my MC.
Yeah, no.
By the way, kibao, by the way, show kibao inaweza ingiana.
So tuendelee.
Iko nini? Sikia bro.
Iko Nini. Yeah.
Sija advertise, si hatuwezi. Ile siku nilirealize usanii sisi, kwa sababu niligundua siku moja hizo vitu nilikuwa nafanya na kina Eric Omondi hizo siku za hizo ma relationship. Juu nilikuwa na meet na msee. Msee ananiambia, I'm such a fan. You couple goals. I'm such a fan of you guys. I'm like, why are you a fan? I'm not a fan of this relationship. Why are you a fan of this relationship? So nikaona yenyewe tutaweza mislead wasee.
Yeah.
So madem, magaldem, it doesn't matter bro. Mtu hata akuwe famous aje, mtu hata ukuwe mrembo aje, haitai come easy for you. We ni mrembo na maybe umeongeza. Unajua nilikuwa naambia wase wengine, it doesn't even matter how rich your parents are.
Yeah.
Hii dunia yetu inaitwa Africa. Kama unataka kusucceed, lazima uamke asubuhi, uoge, jipake mafuta, uende ufanye kazi. Yani imaanishi, yani hata kama baba, the reason babako ingekuwa hivyo basi hata Unyange run for president.
Yeah.
Ingekuwa hata hivyo sasa hivi William Ruto hafai kuwa hata anafanya job. Wase wenye wako nayo basi wanafaa kuwe tu wanaenda holiday. Unajua sasa usanii yetu yote tumeoneshana ni holiday tu.
Yeah.
Ni sherehe, ni class, ni gari na kuishi half naked, kukuwa na classic cars.
Na kuishi half naked.
Hizo gari wase hata unaweza ni hizo gari si hata hizo gari nikikwambia kuna mtu mmoja akona yard yake, akona Range Rover 25 or so. So msanii akikupigia hivi na Range Rover yake moja, it's not a big deal. Angekuwa na yard. Kwa sababu huyu msanii mmoja, mimi kama Chipukeezy niko na access to 52 million Kenyans. I should access good things. Because in these 52 million, I am among the number one wale wako pale. So it's expected of me to get things because I have access to, because out of 52 million bro, uko na numbers.
Yeah.
Wacha hizo gari, nyumba, those are basic needs. Kukula kwa hoteli, kwenda Dubai, all those things. These are things that no more people are doing. Engineers are doing that. Fundis are doing that. People who are selling mboga are doing that. Kuna msee ana export sunflower kutoka Nakuru to UK. Ni msuccessful maybe kuliko wasanii wa Kenya wote 10 times. But hata hutaimjua. Those are the people we should be telling our people. Those are the people our people should emulate. Si ati umeenda ukapata mita moja sasa mimi naweza jipeana. Umepata mita sasa unataka kuonesha wasee mita. Sasa hiyo ni success. Una thank God. I want to thank God for this far. Bro, kuna wasee pia wamekuwa maskini kama wewe, wameenda shule na viatu. Wenye ni msee ni nini? Msee tu ni advisor wa CEO wa Equity.
Yeah.
He's a young guy, just left campus. He has put in work in school, he has put in work in campus, he has looked for a job, he's now advising the CEO. Hizo vitu natuambia anazipata hata free because akona access to, you get hiyo bro.
Yeah. Mm.
Hiyo hakuna just bro manze Kevin Hart akicelebrate sijui Billboard Award, sijui nani ana celebrate, inakuanga ni hizo Billboard Awards ni do.
Mm.
Reason huo msee anapewa award ni juu alisell.
Yeah.
That in that ecosystem of business people made money And so this guy made these sales. Sisi tuna celebrate, umebuy, umekuwa chipukizi sasa wewe umepata, wewe ni famous. Umepiga picha na president alafu ukabuy gari. It does not work like that. Lazima ufanye kazi. So I'm a big campaigner of, I don't want to call it fakeness, but tufanye usanii iko na integrity. To see our people in Africa are not informed as much.
Yeah.
So us who are purporting to be the people with the microphones, our first responsibility is to educate our people. To avoid such stances, watoto instances za watoto kama wa who wana die in our faces and all we can do is have conversations. It is a sad thing that happened, but how many other girls like her? Or even boys?
'Cause mimi ni nini, kuna watu wataichukua ikiwa sexist, but ndasema hivyo, hakuna haja ya dem kuwatinda. Haijanimekia sense 'cause mi ni old school.
No, acha ni kucorrect mwafu.
So tulikuwa tumezoea kuingia kwa hizo ma inbox zao, unawatafuta. Si unatutafutaje jo?
Acha mwafu no, mwafu, acha ni kucorrect.
Kuraid.
Yeah.
Acha ni kucorrect. So mi na disagree na wewe.
Yeah.
Dem anaweza kuwa mahali anataka kukua. Prostitution, kuna prostitution, it's a career. Kuna,
Tinder ni ile anataka kupatia sare, kuna wale wanapatia sare.
si unisikie nikwambie mdosi.
Yeah.
Kitambo, I think worldwide, mapoko walikuwa wanasimama nje.
Yeah.
Bwana, walikuwa wanasimama hapa nje.
Unajianika.
Unajianika, as a matter of fact unaisema 10 bob, 10 bob. Unaambiwa wewe 10 bob ni ya kufanya nini? Siku moja nishaambiwa hivyo nikiwa na mzae wangu, it was the most embarrassing thing. Natembea na mzae alafu dem asa, "Hi darling, sweetie sweetie."
Yeah.
50-50. Tulikuwa tunapeleka sister ya madhe Spain, so tunaenda airport hapo Sabina Joy.
Yeah.
So tunaingia na mzae hapo ndani hapo tuende short call.
Mlienda short call Sabina Joy?
Unajua stage za kwenda airport ziko hapo nje ya Sabina Joy.
Sikia hiyo.
Zaemba.
Ndio unazijua?
Yeah.
Yeah, but si hapo nini?
Zi, but hiyo ni
Si hapo archives kuna choo.
Well, sijui mzae alikuwa anapangaje yeye pia yeye.
sino nashindwa jo.
Lakini aliniingiza hapo.
Between archives na hiyo.
Aliniingiza hapa.
Yeah, 'cause yeah.
Aliniingiza hapo.
Okay.
But prostitution used to be open like nowadays prostitution iko now digital. Ukiona mtu ameingia Tinder, labda yeye ameamua yeye kuna mambo zake anauza.
Yeah. Lazima, 'cause haini make sense. Nashindwa like unafanya nini Tinder? 'Cause hii OnlyFans na understand ile wasee wana watch wakiwa huko huku, but hii kwenda commit strangers.
OnlyFans unajua kwanza in a Kenyan perspective ilikosea madem. Unajua madem sasa wana feel vile hawa upcoming wasanii husikia manze wale wameweka OnlyFans Kenya.
Yeah.
Msee anaifunguanga ukifikiria itafly.
I fly jo.
Najipata tu ni wewe na mabeste zako wa saba jo.
'Cause unajua shida ni mapavats kama mimi. Na huyu pia ni kapava, tunaendaga pona hapo. Hatuna haja. Tunaendaga, lakini unajua uko na guts sana jo.
Nini?
Simu itakuwa around the president, but unaenda nazo sites funny funny buda.
Abro tulia.
Yeah, si jo. Unajua ile like, ushaisikia vile saizi ati ukiguzisha phones mbili, tuseme iPhone mbili ukiguziguzisha hivi napeana namba.
Zinapeana namba.
What if ke times na share photos, alafu jo president anashindwa ni gani?
Yeah.
Umenini? So kwanza hiyo ni swali moja sija kuuliza before tubonge juu ya president, wacha ni rewind kidogo. Kuna drama ulituambia Jalango. Hii ni drama gani ya Jalango?
No, Jalango ni hiyo kitu nilikuwa nakwambia industry.
Yeah.
Kuna hiyo interview nilikwambia uende watch. Watch hiyo interview yangu na Jalango.
Yeah, niliwatch. Ile mkosi mko mnaenjoyana tu, it was more banter.
It was more of banter, but Jalango was serious. Unajua? It's one of, and we watch hiyo interview yangu ya Jalango TV nikiwa na Jalango.
Yeah. So ni part gani unataka nitaikumbuka?
Everything about that interview. That interview happened before election.
Yeah, 'cause ulikuwa umekula moto mbaya. Bloody kill mtu, bloody fucking. Yeah.
Interview happened before interview, before election.
Yeah, elections. Yeah.
And so during that time, propaganda yenye ilikuwa inaspreadiwa about me ni kwa industry ni Chipukeezy ameisha, amepotea. Chipukeezy ni hata kuna wase walikuwa wanasema nimechizi. Chipukeezy amechizi. Chipukeezy amesota, ameisha. Ako karibu kutoka na kada. Hizi ni vitu nasikia naambiwa sasa na my friends.
Yeah.
What the industry gossip.
Then I sit down with Jalango and Jalango is asking me all those questions of zile vitu za downfall yangu zina
Yeah.
but that I mean ameniuliza, ehe, wewe unaitoka na kada uishe, sijui ufanywe nini, sijui wewe nini, ulifanywa nini. Noma hizo vitu zote mdosi alikuwa ananiuliza kwa hiyo interview zote zilikuwa untrue. Unaona kama vile nimekaa na wewe hapa tukaongea tu story moja inaenda hivi ikikuja. Ni juu ni hakuna story ingine ya from what we have talked about, there is nothing else I can tell you about what you've asked me. But everything that that interviewer was asking me in that particular interview was not true.
Yeah.
So I had to, the reason why nilikuwa nimeenda kwa hiyo interview ni kwa sababu wasee walikuwa wameniambia ukienda kwa interview ule mzee hizi ndio vitu hivi ndio atakuanika. So then nikakuwa nimeenda hapo kuji-explain. Unaona? And then now many has come to pass. Elections imepita, we in a different regime, in a different space. Zile vitu walikuwa enda watch hiyo kitu.
Yeah. Niko niliwatch. I think maybe sikuiwatch nikifikiria na macho yako.
Hizo vitu walikuwa na insinuate hapo ni,
Najua you are the actual person. Mi niko na, I just took it, there was a lot of banter and I found it to be super interesting because of the banter. So hata msee anataka kuiwatch for nini nyingine, enda tu watch siasa wawili wakitandikana.
and I'm saying this not I don't know whether Jalango knew, sijui kama alikuwa anajua, kama ninajua.
Yeah, alafu buda umekuwa ukiwatch Obama mob aje?
But
Kwa saizi umechekiza, you see,
buda, wacha nikwambie, buda, tunatafuta
kama ni juu na hangout na president mpaka inabidi uanze kupractice mapema.
ni kipindi tunajua sasa tuna learn bro, tunajaribu kutoa ushamba pia kidogo,
Yeah.
tuanze tumejifind. Tumejifind. Words ni nini? Words ni silaha, lazima uitumie vizuri.
Yeah.
Then kwa hiyo kitu ya Jalango unaniuliza ni hiyo ni kitu siwezi ogopa kuiongelea, but ni
Kuna feel ka ni setup. So nani amekuset up basi?
kwa hiyo interview hiyo
Nani anataka uende hapo uanikwe?
no, but unaona sasa industry work hivyo. Unajua si ni hiyo kitu nakwambia, Pepsi na Coca-Cola. Si Jalango ni Coca-Cola, mi ni Pepsi. Si definitely vitu zote ameniambia, si ye maybe hizo ndo vitu anataka, hivyo ndo anataka watu wanione.
Yeah.
Si you know, maybe I don't know, but
Lakini saizi si nyi wote mko Kenya Kwanza, so hakuna ubaya.
si hata kushai kuwa na ubaya nasema hata yeye maybe hata ajui hivyo ndo niliona hiyo. Enda we watch, enda usome hata comments kwa hiyo interview. Ni tume survive a lot of that.
Yeah. Okay.
Na nafikiria maybe 2024 ni time ya kujaribu, and the reason why we are speaking about it because of that industry conversation. Katelo, because that's one thing we talked about kwa hiyo interview. Nilianzisha Chipukeezy Show, nikapata msanii anaitwa Katelo. Katelo vile alikam kwangu, wase wa industry walikuwa wanampigia wanamwambia anitoke. Wasanii marafiki zako ni marafiki zangu, wanamwambia Katelo, huyu msee si mzuri, huyu msee anakutumia.
Yeah.
Na watu wakamtafuta sana. My friends, wase wakajaribu kumtoa kwa show. That is, watu wanamuita usiku kwa meetings, kwa gari, comedians, wengine wanamuoffer things. So Katelo, kwa sababu ya vile relationship yangu na mimi na yeye, kwa sababu ilikuwa best, anakam kwangu kuniambia. So vile aliniambia, hii ni kama niko Ibru. Nikaanza kuopenize, nikaanza kuona watu vile wanataka kutoa show yangu hapo Ibru.
Oh.
Siku, yani, but then Katelo every night anakuja ananiambia, hey, bana, nana, Jani nana alinicall bana, tukaenda meeting hapo bana, akaniambia nini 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 nini. So hiyo time ndo nikaanza kulearn ya kumbe majamaa hii town wanapangiana hivi.
Yeah.
Then ikaanza kubrew, then plan ikaanza kumanifest mbele ya uso yangu. Mimi nikikuja kutoka Ibru sana sana nilitoka juu ile plan ilikuwa imepangwa hapo ya kudeal na ya kunimaliza.
Okay.
Until siku moja basi nikaambiwa nitoe Kartelo on air. Nilikuwa nafaa kutoa Kartelo on air, maybe niletewe msanii mwingine. So na mimi nikangoa, nikasema oh, sitamdoa. As a matter of fact, tuko sawa. Yeah.
Nilienda kwa Tombe Primary, wacha niende Kajitombe University. Okay.
No, nikawaambia, I think ni mimi ndo niliwaambia waende hiyo shule, hiyo shule yako.
Yeah, it's a learning process.
Yes.
So ni it's a learning process. It's a learning process, I bet.
Yeah.
So nime Kartelo finally show imetoka. Kartelo now start getting deals. Radio station inamcall milele, wamemcall sijui wamemwambiaje. Wanamcall kumpe opportunity badala wamemploy. Already kijana ako popular kila mahali. Mi unajua mimi si decide about his life. Yeye ndo anakam kunipea feedback.
Yeah.
Ananiambia bana unajua ameniambia hivi na hivi na hivi alafu nini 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 nasikia. Kuna mtu ashaiuliza Kartelo ati unataka ngiri 150 upeleke wapi? Where do you want to take 150,000?
Yeah, hiyo ni akitisha salo.
Yeah.
Watu ni wajinga aje.
Mm.
Nakumbuka mimi namwambia hivyo cause nina experience. Mimi nimework for 3 years, najua kitu nakwambia. Na master ukichukua hiyo 120, wakikusaidia watakusaidia for 3 years. Wakupee do. And so vile tena nilikaa chini na interview ya Jalango. All those things that me and Kartelo used to talk about, they really came out from that discussion.
Oh, okay.
Nikiwa US nikaona msichana fulani ameenda kuinterview Kartelo. Na hivi ndo industry work. Nikaona Eve Mungai ameenda kuinterview Kartelo. Akamwambia, hi Kartelo, how are you? We've been looking for you. We've looked for aki kukupata si ni ngumu wewe. Oh, so anyway, so tumesikia you have a beef with Chipukeezy. It's like mmekosana. Hebu nijibu tu normally kama Kartelo umeonyesha hakuna beef. Usikie udem.
Hakuna beef.
No, but we've been looking, tumesikia it's like amuongeleshani. Udem akainsist.
Hakuna beef, nishasema.
No, hata tulikuwa tunaongea na nani. Udem akainsist. Nikiwa US sijawahi, yani sijui udem ni nani. In my no, so nikaona okay. Kartelo akacheza tu na yeye. No, watch interview pia. Tukaongea na Kartelo, nikamwambia, hey master, naona tumekosana. Akaniambia, ah, master unajua tukaongea. We were aware of what was happening. I come to Kenya. This girl looks for me. Nimeland airport. Hi Chipu. DM sasa. How are you? Welcome to Kenya. Sijui nini. Uko I want to talk to you, to talk about your tour, to do what what. Nikakambia nilikuwa nafanya show hapo Captains. Nikakambia kuja Captains, utakupatia interview.
Ohonda.
Of course ange come kwa sababu of course hiyo saa hiyo industry imemplace yeye ndio mama yao. Ndio ako na class, ako mpaka na mabouncer yeye mwenyewe.
Yeah.
So at that point. So she didn't come. So, ni mimi, si mimi ni Chipukeezy.
Mm.
Sijui hata huyu interviewer. Interviewer amenitafuta. So nimemvuta, namjua, najua she talked about me. So I know she's looking for a reply. Ni hiyo usanii ya sipendi Khaligraph, Khaligraph ni wa ujinga.
Yeah.
Alafu mwingine anasema hiyo ujinga Khaligraph alisema. Hiyo usanii hiyo.
Mm.
Hiyo ndio usanii ya bloody fucking. Now this girl now nimemaliza show ya kwanza, akanitafuta tena after a week. Hi Chipu, Aki, I've been trying to get you. Nikamwambia sasa niko Tala. I have a primary school I've built. I'd like you to come here, we talk about it. Come we do an interview here. Wodem, of course hakukam. Until one time nikifanya birthday, nikamuita.
Mm.
Saa yenye anitafuti nikamtafuta, nikamwambia come, niko na bash.
Nago bash yako ilikuwa wapi?
Nakumbuka hiyo bash ilikuwa Lilian Towers hapo Safari Club.
Yeah.
Then after that, buda mimi ni master.
Ah, ulifanya bash huko?
After hiyo bash ndio nikawapea karibu hapo na nini?
Karibu na Ngenyo. Sianda House. Kina Sianda House.
Nikapea Odem interview. Si akakam tukaongea. Tuli interview noma sana, one of the best interviews nilifanya na yeye. Definitely of course tukaongea juu ya Kartelo, hiyo reply, whatever she was looking for she didn't get.
That's the only interview I've done with that girl. Yeah?
But unajua lazima kitu moja.
Point yangu ni, since nifungue show yangu, si niko na show? Huyu msichana na nafanyanga, na nasema hivi respectfully, na try tu kupaint a picture. Watu wengi sana kwa mafans wa show yetu, anyway, huyu msichana tumejaribu kumleta sasa kwa interview.
Oh.
Si vile alikuwa anatutafuta sisi. So sisi tunamtafuta sasa. So unaona sasa, I think industry ina advice against coming to our show.
Oh, anaambia ukitaka interview uende mngoje place inaitwa Kajita. Okay.
Kuna ujinga sana. But unajua interview ndio ilimu advice ani juu na assume ni msemi yang hakuwa ananijua. Interview ndio ilimu advice against tafuta hule umuulize hivi na utafute huyu mwingine umuulize hivi. Unaona? Hiyo lazima tu change. Hiyo lazima tu change.
Okay. Alafu nini, how feel that wewe na Alfred Mutua mnapatia Wakamba a bad name? Unajua kuna time kwa tunaogopa Wakamba, like usiwaicheza na dem ya Mkamba. Alfred Mutua akanyang'anywa. Wewe watu wanakudiscuss na huu. Toke mimi ni Mkamba, mnaongea juu ya mimi ni Mkamba, kesho utaamka na nyoka. Yeah. Unapatia Kamba jina mbaya wewe. Kwa mnatutishia kitambo.
No, no, umepeana example mbaya. Tuendelee kuobserve Juliani ndio tuweze kumake hiyo decision.
Hey.
Let's keep observing walitudharau.
Yeah. Tuone vile kunaenda.
Aha. Anaweza geuka, anaweza anza kuongea Kikamba fluent. Anaweza anza kuimba kama Ken wa Maria. But Wakamba ni wasewa. Kuna kitu tunasema siku hizi inaitwa kusuvia mbai. Lazima mbai ikae imesuviwa. Wakamba ni wasewa poa. Ukambani ni paradise. Unajua nimegundua mimi, unajua bro, mimi nishaanza kujipanga for retirement. Mimi by 40 bro nataka nikuwe nimeretire.
So unaipangaje kujenga?
Kujenga tuko in progress,
Huko tu Tala.
almost done. That's the point I'm making. Nimerealize mi si need kuishi, nikiishi Karen niko mbali na home. Mimi niko Tala, niko Afya Center. Tala it's the city.
Yeah.
So sisi wazee wa kijiji mladha.
Yeah, mi nakuwaga like a very big proponent wa wase kujenga ocha. Kwa sababu semaga kitu moja, kunyoroshwa Nairobi ni rahisi.
Sana.
Utachukua all your life investment, all your life savings, uende ununue a piece of land, kila document ikaiko poa. Last minute uko kotini for 19 years ukifightia kitu ulinunua na pesa yako clean.
Kitu moja yenye haiko Kenya ni land. America hawana land, but Kenya hatuna land. Sasa tuko karibu kukua kama hao. So inamaanisha hizo kesi za land hizo, kuchezwa na land ni rahisi.
Zitaenda zikiwa mingi. Alafu nini kitu moja nimenotice, siku notice kwa the first interview, saizi vile umetoka kujienjoy ni fala ndio nimenotice. Hii Nairobi umeishi na hii kuishi na president bado H unaiwekaga place haifai kuwa.
Awachana mimi. Bado ninaweka H hapo.
Yeah. Hizo ma open.
Happened.
Yeah, open.
Niko kwa what happened.
Kwanza umesema open, alafu in this new era niko like, mzee jo.
No, but bro mimi
Hii miaka yote jo.
no, mimi nimelewa na kijiji na mimi nimesafiri bro, nimeenda mpaka America bro.
Yes, tunajua.
Na nikagundua manze kizungu ni lugha jo. Na
Zi, unajua pale unasema nilikuwa na hayeya. Niko hayeya.
hayeya
Niko yeah, who is hayeya? Okay.
nimesema hayeya.
Asi hapa na kuenjoy. At least kuna zile words funny enough ulikuwa unasema vizuri.
But washamba wote mi nawaomba msibadilike ndio mfitini.
Yeah.
Kwa wewe usiwe fitting. Master, mi siwezi fitting. Mi sitai fitting.
Yeah.
Acha ndio maana nilibit na boy akani define. Akaniambia mimi ni mshamba, ninakaa. Alikuwa ananiambia vile nakaa fala mahali niko kitu nafanya. Tunajua hapo mahali uko wewe tunafaa kuwa unafanya. By the way ndio kitu kingine yenye kuna watu kwa industry wengi sana wana, maybe I can say here.
Yeah.
Watu wengi sana wanashinda kucomplain, oh Chipukeezy hapatikanangi. Hata wewe ulinipigia simu leo ukaniambia wewe kupatikana wewe ni ngumu.
Yeah, huyu ni presidential MC. Siku hizi naelewa. Huyu yako hata sitekigi offense. Unajua cause una run a production nini yako we mwenyewe, which takes more effort than a podcast, unajua. Alafu lazima mfanye research, lazima nini. So tukipata time yako, mimi hata nilishtuka. Mimi najua nikikudungia ndiko zile za Chipo akipatikana sawa, sipopatikana pia naelewa, si ati nitaichukua kama dharau, siwezi take offense. Check. Yeah.
Wase, kitu moja nataka unaweza taka wase wa understand ni Yaani kama wewe ulinitafuta ukaniget.
Yeah.
Inamaanisha kama unanijua unaweza niget. So kuna watu wengine wanakutafuta anaanza kuleta lawama. Wasee waache kutu underestimate. Unajua ukiambiwa sasa utafute Diamond utamtoa wapi?
Yeah.
Ukiambiwa sasa utafute, it doesn't matter. Wasee unitafuta na emergency. Unasikia msee ananiambia haushiki simu na kuna opportunity hapa, kuna show tulikuwa tunakutafutia. I'm like, bro.
Nilikuwa na president hiyo time.
No, hata hivyo. Like
Naweza toa za ovyo hivi.
Ulikuwa na hiyo ulikuwa kwa opportunity ingine.
Yeah, je.
let's say it that way.
Yeah.
So like sijakwambia huko that ni kuna crisis na need kukuwa rescued. I make jokes, I am an MC, I do this kind. If you're looking for me to do those things, nitafute utanipata. Kama unataka mzee hapa, unanitaka nikuje, there is a way unaweza niget. Kila artist has a way unaweza mget.
Yeah.
So acha ku underestimate the way zile structures maybe artist ameweka anaweza patikana. Oh, huu mzee, hey, oh, no. Artist ukiamka asubuhi ufanye vitu zako, by the time umalize ufanye za mtu mwingine, yani utapata ukikuwa, you can be so busy in this city doing other people work. Wewe ulishachanga zako, wewe sasa una respond kwa watu. So that's when limit na mzee akani describe, niko like okay,
Yeah. Oh, ni punk fulani. Ni ama punk wa kujiwekea.
punk fulani. Yeah, I'm a punk. But bro, me take home from your show today, I think, and I want to encourage you, and me, because I have a platform, and I want to tell you that 2024, this is what you are going to be doing.
Yeah. Tuambiane ukweli.
Sana sana hata si tuambiane ukweli, let us try and inform our people.
Yeah.
The people, we have a few percentage that gets it. The diaspora people and all that, even the diaspora people need to get the clear picture of what's happening in Kenya.
Yeah, kwa ground vitu ni different, buda.
Jo, so tuko kwa ghetto. Hii country yetu ni poor. Africa ni poor. It doesn't matter how rich you think you are. Uko wewe ni Jimmy Gathu, anaitangwa aje huyu bilionea huyu?
Yeah.
Aimati we ni nani? Hata unye bro, tuko pamoja kwa hii ghetto.
Yeah.
Unye anaendanga kwa church, unasikia ametoa mchango ya mita. Na ukiangalia hiyo church unaona ina need mita 10. Unashindwa kwa nini angetoa mita 10 basi awasikirie umma. Hana hiyo do. Unaona? Hakuna mtu ako na hiyo maisha yenye tunataka kutaka kuonyesha watu tunaishi.
'Cause on the day tunashoot podcast nimeona nani upse ubuda wa Karauri jo, nimeona na ile Maybach yake jo, nikasema damn, ndio najikiruka bump iko.
Alafu unajua mtu kama huyo sasa ukimwangalia unajiuliza huyu mtu ametoa wapi do? Unaenda unaangalia una realize huyu mtu kumbe ako kwa ile busy nimekuambia hapo, una realize ako na kampuni ana run. It's not by mistake. And I think one of the things that bro yenye unafaa na uniitange hapa daily, kitu moja unafaa uambie watu.
Yeah. Saa zingine unatokea na rais, shindwa, hey. Kwa tu ni aje nafika hapa South C kidogo, si ndio?
Atokea na boss.
Naishia South C kidogo hivi narudi.
We ni mzuri manze, hauna biblical jokes ukiprefer to the president. I like your
Oh, ile ya kupanda miti zi. Lazima nikuheshimu na niheshimu kazi yako.
Tulia, tulia bro, tulia, tulia bro, tulia, tulia bro.
Yeah.
Tusichome, tusichome. Tusichome, yo. My take home.
Izeni jo, hizi vitu msa anachora sitaonyesha juu hazi make sense. Handwriting ni mbaya. Huyu msa na handwriting worse kunishinda jo.
Naona kuna hii ni cuboid.
To all the artists out there,
Hiyo ni cuboid.
Yeah. Acha tuone this time ka handwriting itakuwa better. Yes.
this is the people, our fans. Already in Kenya we have 52 million of them.
Yeah.
So this is us, artists, and industry, corporates. Yeah, you can say Kibao, all these people.
Yeah.
Yeah, all these people
Yeah.
Umeitaja mara kibao.
are here. So for those of us who are struggling to understand the game, the game is very simple.
Yeah.
That the king is the people. The 52 million people in Kenya are the ones that have made people like me who we are today.
Yeah.
These people, the The goal is once you become an artist, society uko imekupea space hapa kwa wase 52 million, wa entertain to tell us your story, talk to us, sing your song, tell us your poem.
Yeah. Yeah.
Ukikujanga hapa hase wamekupea bure masikio yao, time yao, whether uko kwa soko, umepanda kwa kinanda, whether uko kwa radio, whether uko kwa TV, wananchi wanakuanga wamepatia wasanii chance ya kuwasikia 24/7.
Yeah. Yeah.
Hawa wananchi wanaweza kusustain usanii ya msanii? Yes. How? Even in normal small concert utaona msanii amedance ama mtu ameimba vizuri, wase wataanza kuamka, wanakupea thao, wanakupea 50.
Yeah. Yeah.
So unaweza kuwa ulitoka home bila bob na uende home na ngiri, so based on how well you danced. Are we together?
Yes.
So now these people can sustain an artist. So then there comes marafiki zako, the industry, the artists, the corporates, the things now that artists celebrate.
Yeah.
Artist akipata deal ya Kibao, nitaenda hapo kwa Instagram yangu niseme, "Oh, thank you Jesus for allowing me, for giving me this opportunity, for blessing me, for another endorsement.
Yeah.
My God did it." Unaona? Very good. Shida ni huyu mzee amekupea 2 million ukakuwa brand ambassador, but amekupea nini? Jue ni mfamous sana ama jue ni mnoma sana. What's the price you're paying?
Yeah.
You have to come to these people, the people that you are telling your poems and your jokes, and tell them about Kibao. Yeah? Sell Kibao to them with 2 million. Remember, the reason why Kibao is selling you is because Kibao does not have access or any other product out there. These partners, they need you to access the people. Because from the word go, the people allowed you to access them.
Yeah. Yeah.
So then these other people, including politicians, like me, I work with politicians. You are going to the people to talk to them about these things. That's it. If you can be able, bro, to manage between that gap, yeah, when you're just entertaining your people and making a living, or stop entertaining your people and selling, because hakuna two ways. So wasanii lazima tuanzelee kujua kuna gap manze na kuna trap. Hizi vitu tunashinda kucelebrate
Wins.
kama wins. Those are business.
Yeah.
We are not winning.
The traps, huh?
Yeah. If I've been given 2 million to advertise an alcohol product, these my people can afford this alcohol. It's 150 or 200. So these people are making maybe 10 millions or 20 millions out of my endorsements. That does not mean it's a good thing. But the lesson for you as an artist is you can make 20 million out of your poems from these people.
Oh, okay. Okay.
If you teach your people the culture of I sing, you buy, you see, so that when these other people come to you, when these other people come to you to ask you to go to the people, they're not coming with a million or two. They're giving you money that you can be able to even come back to them and do a charity. Sema kupea 20 million or 50 million kufanya a concert in Eldoret. Ndio mkakuja mkauza pombe ama credit or whatever mmeuza. Umepewa enough money that that ecosystem can make money back.
Yeah, yeah.
Unaona? Si ati tu umeenda umelala kwa hoteli ya 5 star. That's nonsense. Unanielewa, master? So not until tufanye hivyo. Hizi numbers tunashinda kucelebrate. Mimi am one of the people who is celebrating good numbers on social media. But Kenya is big. We have 52 million people. These 52 million people, in as much as we keep on saying that they are poor people, they buy alcohol and all these other things.
Yeah, yeah, yeah.
So it means they can buy Chipukeezy comedy. They can buy Abel. They can buy Njugush.
Yeah.
Ni 250 bob, bro. Ama sotano. Unajua, ni luxury. Kwa nini msee anaenda kusikiza Rapcha? Unajua? So hii kitu ya usanii ya kuonyeshana nimepata ma deals, niko na numbers. You're supposed to have them. You're supposed to get the deals. You're supposed to get the most fly chicks. Sasa ukuwe msanii na bado ndio maana naona mabeste zangu wengine wa celeb. Wewe ni celeb na pia uko na mtu kiatu.
Siku wetu kama, unaona kama mimi nikiananga wakiniongelea huku nje wananiongeleanga wakisema, "Hey, lakini Chipukeezy bwana. Udem wanaonesha vile udem alikuwa amepotea njia." Juzi niliona wameniingilia hapa.
Yeah, najua kujisifu. Yeah.
Unanielewa Rapture? I really, if kitu yote nimeongelea hapa leo, mimi hiyo ndio take home.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi hiyo for the last 10 years nimefanya hii biz. Ni hiyo. Now we are not special just because mimi ni famous, nafanya kazi kwa president, najuana na nani.
Mm. Mm.
Bro, you are not special. You are as human as Katt Williams, as the president, as Mwaf, as Wochi hapa nje. Treat life evil na usanii itakuwa even easier for you.
Okay.
So hiyo ndio message ndugu yangu yenye ningependa take home jameni.
Hiyo ndio take home.
Na wale wote tumeongelea Kibe hapa.
Yeah.
Big up Whips. Whips, daktari.
Yeah, alafu unajua kitu ilinibamba vile nilitoka kuenjoy story yako ya hate, eh? Nikasikia saile wakisema ati watu niongelea wanasema ho nini nini ho. Alafu hata kuna time zingine when you think your hate haitakuja nasema alcohol. Niko like kusema alcohol ni ngumu kushinda kusema alcohol. Siku notice the first interview that hiyo nini yako, cause hii kitu waga interesting, cause kana nani Flaqo for a very long time yuko wajuaga Flaqo waga na act. Wajua vile Flaqo bonga till nikae chini na Flaqo notice umse act yeye ubonga hivi.
Hiyo onge hivyo boy.
Na hiyo accent ya Kijaka, it's just in him, he's not acting, he's not what he exaggerates it kidogo time ya nini, but of course yote tuna
Boy nimemeet once. Auntie yake lakini ndio unafaa utafute auntie yake umejua.
Jule anti yake jo nafaa kumtafuta Jule agamang'aa,
Mm.
Huyu auntie yake lakini but muelewa kwa nini Flaqo unajua anyway, that's a whole different story.
anakuagamang'aa kabisa.
But big up sana Mwaf.
Yeah, na pia big up kwako. Unajua mimi nangoja 2027 jo nikalishe chini na watu wa nguvu. Ambia kwanza Itumbi nimemtafuta jo.
Itumbi pia nilimwambia juu ya shughuli yako Dennis Itumbi bwana. System ya facts.
Kuja iko nini? System ya facts.
System ya facts inahitajika hapa.
Nitakupeleka mbio kidogo but ni system ya facts. Unajua hiyo usema anajibak na facts. So first lazima nimuulize the harder questions, eh?
I don't know, I hope he'll come. He should come.
Yeah, as 2027 iko nini itakuwa big, itabidi mtu akuje.
He should come.
Hiyo time hata tutakuwa tukinini hicho.
Yeah.
Iko nene.
Iko nini?
Iko nini? Na big up sana Rapcha.
Yeah.
Mi bado niko loyal. Ni muhimu sana niseme. Rapcha Ray niko loyal. Tunakuhitaji bro. Lazima industry manze bro hizi we unajua.